GSA TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ. You are watching the GSA TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ. You are watching the GSA TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ.
Yafunguke, yafunguke, yafunguke. Ehe, tunaenda watatu. Yuko tu hapa,
Eh?
yuko hapa.
Unasema?
Pokea.
Unasema?
Yesu makofi, mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Unaweza kupiga picha vizuri kweli.
Majina yangu hayajabadilika, naitwa Apostle Mwaluma, penda Jicho la Tai, ni Mkenya, Nyakyusa, naishi Kenya. Sema amina. Leo ni siku ya ngapi? Atafanya jambo. Amen. Wangapi wanaamini atafanya jambo jipya? Lakini wewe hujaleta jirani. Sasa mbona? Nani amekuja na rafiki nione kwa mkono? Oh, kutini bora eh? Nimeona wawili watatu.
Jessica Justin.
Kiwa tunamaliza ibada nikumbushe, nitakuombea.
Mambo.
Sema amina. Nitakuombea maombi special. Unajua kondoo ndo wanaongeza wanazaa. Nauliza kule kuna Bluetooth. Basi niunganishe nione kama naweza kutumia, nisipotumia nitakwambia nitumie mwenye wako. Yaani itakuwa vizuri, hata tutasumbuana, itakuwa mshirika leo. Niko hapa nasubiri. Inaitwaje? Si usalimie jirani yako wakati naisubiria. Kuna simu iko nayo? Sawa. Naona iPhone 17, sijui ni ya nani.
Au shuti video.
Usishuti mwanangu.
Piga picha.
Napiga picha mwanangu. Mbona chemba sana mwanangu?
Baba yako anataka.
Ndio nakwambia hapa naona iPhone 17. Ngoja nione kama ndio.
Zoom zoom. Ah, ijae sasa.
Inaitwa Android. Umemsalimia jirani yako? Chukua uniunganishe. Kiunganisha sawa. Ikataa mko na wao.
Ah, mtumishi.
Unastahili kuabudiwa.
Kwa mwanangu kile
Unastahili
Kwa sio anacho leo.
nimetoka pale pale.
Mimi siku zote niko nakwambia.
Umeiona?
Eh?
Umeiona? Unastahili
Hem, njoo kwanza.
Baba, wastahili Yesu,
Alafu naye naona mnakoka. Wewe na baba yako mnakuwa kama kihelehele kweli. Mrudishie basi mchungaji wako hiyo simu. Mrudishie basi mchungaji wako hiyo simu.
Yesu, Bwana wa mabwana.
Wa dogo hayupo. Ah, yule mzee jao yupo wapi? Mzee gani?
Chukua simu ile pale. Anamwambia
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana Yesu, ni wewe unainua, ni wewe, ni wewe Bwana.
njoo. Njoo shoot video. Njoo shoot video. Usikate. Unasikia? Mwanzo mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Sogea hapa.
Nipe sauti. Usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena.
Chukua kiti ambacho kiko mbele yako.
Watasema mchana, usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena.
Maana wana matatizo. Wewe nimepewa kazi. Basi
Watasema
sana.
sisi twainuka, twainuka tena. Watasema mchana, usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena. Watasema
Kata. Chezeshe.
Walikuwa leo wakifikiri utabaki kuwa chini, walikuwa chini wakifikiri utainuka tena, lakini Bwana Yesu anakuinua sasa. Cheza, cheza, wasema makofi mchezee Bwana Yesu. Walikufungia mlango wa Kenya, kumbe Tanzania uko wazi. Walifungia mlango wa Tanzania, kumbe Uganda uko wazi. Cheza, cheza. Walimaliza biashara yako, kumbe Bwana anakuinua mara tena. Cheza, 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 cheza.
Unasikia? Wakija
Wanasema mchana usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena.
au Tumelegea pale, tumelegea.
Watasema mchana usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena. Sasa waolewa, Mungu amekukumbuka, umeinuka tena.
Watasema
Sisi twainuka, twainuka tena. Wanasema ni tasa, sasa wanyonyesha, Mungu amekukumbuka, umeinuka tena.
Watasema
Mchana usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena. Wanasema huzuni, sasa wamaliza, Mungu amekukumbuka, umeinuka tena.
Watasema mchana
Usiku watalala,
sisi twainuka,
twainuka tena.
Wakipita walevi.
Mungu amekubariki, umeinuka tena.
Watasema
Mchana usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena. Sisi twainuka, twainuka tena.
Watasema mchana
Usiku watalala,
sisi twainuka,
twainuka tena. Mchana usiku watalala, sisi twainuka, twainuka tena.
Watasema mchana
Usiku watalala,
sisi twainuka,
twainuka tena.
Inainuka tena,
Inainuka tena, inainuka tena,
inainuka tena, inainuka tena,
biashara yako,
inainuka tena,
masomo yako,
inainuka tena,
ndoa yako,
inainuka tena,
Afya yako inainuka tena, inainuka tena, ndoa yako inainuka tena, maisha yako inainuka tena. Nakutabiria kuinuka kwako. Haijalishi watu walikuwa wamekaribia, haijalishi watu walikuwa wamesema umeisha, lakini natangaza huduma yako kuinuka, biashara yako kuinuka, na maisha yako kuinuka katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kuna watu hata kuruka waruki, wako hivi ambao wao ndio wameokoka kuliko Yesu. Angalia jirani yako, muulize uko na ilizi kwa kiuno. Kanisani usi utakasirika kidogo.
Tulia hapo sasa.
Sawa? Wale wako nyuma si wasonge mbele. Kaa kwa hiyo kiti iko mbele yako, tulisema jana. Angalia kama kuna kiti mbele yako, kaa hapo. Yaani ukija kanisani usiwe kwa staili yako ile unakaa nayo nyumbani, ile unakaa nyumbani usikae hapa ni mahali pa furaha.
Sasa tunafanyaje limefunguka? Hebu naomba kwanza, hiyo ni kazi yake. Wewe uko, naomba usiniingilie.
Sema amen.
Naomba kwanza simu kwanza. Naomba nisiongee. Naomba niongee na huyu mtu.
Hapa ni mahali pa nini?
Siongee na wewe.
Hapo zungumza na mimi si ndio kidogo.
Naomba siongee na wewe.
Hapa ni mahali pa furaha.
Mimi naongea na huyu hapa.
Ushanielewa?
Naongea na huyu, naomba uniache.
Hapa ni mahali
Sio naongea ongea na mimi
Wewe
pa furaha,
unanyoshea kidole.
umefanyaje kile kitu kimefunguka?
na unafaa uishi kwa furaha. Hebu inua mikono yako, nitaimba nyimbo zingine kesho.
Naomba kibali kwa Paulo.
Sema, Bwana Yesu, siku ya leo
Sana shika nani? Sogeza kwa hichi. Nani shika nani?
Naomba kibali kwa Paulo.
nimekuja mbele zako, naomba ukanene na maisha,
Ona kazi yako kule. Hii si kazi yako.
Nani sana shika?
naomba ukanene nami siku ya leo.
Niende kutafute mtu akushika. Naomba kafanye kazi yako pale.
Nahitaji kibali chako, nahitaji neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba karekebishe kile kitu haraka sana. Rekebishe kile kitu haraka sana.
Haya.
Sawa?
Weka simu yako vizuri, natumia simu.
Naomba karekebishe kile kitu haraka sana.
Katika jina la Yesu ninakuomba ukatuhurumie, naomba
Mpaka la
Aende akabande huko.
ukatutembelee katika siku ya leo, na kuhitaji jemedari wa vita, ukanitetee
Nanacho. Au kesho.
Aende kesho.
na ukalitetee kanisa lako katika jina la Yesu.
Angalia na angalia. Hakuna kuachia.
Inua sauti yako mwenyewe, zungumza na Bwana,
Sasa tuwe tunaelewana. Huyu ana kazi yake na una kazi yako.
zungumza na Bwana, mwambie Bwana usinipite leo.
Nimepewa simu mbili, mimi nifanyaje?
Wewe una simu mbili, mtafute mtu mwingine ambaye hana kazi
Hamna kijana nimtafute nani sasa?
We worship you Lord,
Yaani ulimpa nani? Yaani ulimpa nani? Wewe si yule mtu ulimpa jana.
Hebu kuwa muelewa basi.
we give you all the glory.
Unaelewa?
Au kwa mwelewa.
Huo simu hata iachia.
Inua tu mikono yako juu na uombe, omba ukimaanisha.
Ile kazi kile kitu ile kurekebisha.
Inua mikono yako vizuri juu na uombe,
Kile kidude cha kufungia hakipo.
Tafuta sehemu kurekebisha.
omba kana kwamba utaiomba tena.
Tena nimtume mimi kurekebisha. Aje sasa hivi kurekebisha.
Omba, omba vizuri,
Tafuta mtu mwingine afanye hiyo kazi.
Tafutie basi.
Yaani nikutafutia mimi jana.
omba tu vizuri.
Maana hamna kijana ninayemwamini.
Yaani nikutafutia, yaani kutafutia mimi. Hebu mpe simu.
Hamna kijana ninayemwamini.
Mpe simu kafanya kile kitu. Mpe.
Oh, tulia, nitaenda. Tulia, naenda.
Wewe.
Naenda bwana.
Siko sana.
Kile kidude kipo pale pale sasa. Wewe unaongea unaangalia kuangalia.
Akili bado haijatulia.
Kidude haijatulia akili.
Yaani ni kazi au haikuhusu. Wewe una kazi yako maalum ya kufanya. Na ndio maana kazi yako imekuwa
Wasi. Achana na hapo babu. Ushapotea. Hapa tu hapa hawana shukrani unajua. Hawana shukrani. Hawana sasa hivi lawama anakupa wewe sasa hivi. Dogo, usiachie simu, unaelewa? Usiachie hata aje nani. Usiachie.
Sema nani kama mtoto baba,
Wewe ndio unakula tabu. Weka huko.
sema nani kama mtoto, sema nani kama mtoto my father, sema nani kama mtoto, sema nani kama,
Jaza hivi. Hebu nyanyua kidogo kama inaina. Fanya kama inaina.
sema nani kama mtoto baba,
Hapo fresh. Wao usiachie simu babu.
sema nani kama mtoto,
Unaelewa? Wana matatizo.
sema nani kama mtoto my father, baba kama mtoto,
Wewe simu mbili umepewa upige picha wote wewe.
nimekuja kukuabudu Nimekuja kukuabudu Baba.
Yaani bwana unainamia
Oh, Baba. Inua mikono yako mwabudu Bwana.
hapa
Nimekuja kukuabudu Baba.
sio mbaya. Hapa siwezi.
Oh, Baba. Oh, Baba. Kuna kitu chanisumbua Baba, chanisumbua.
Jana ukuwepo, mbona dogo aliwapiga? Yaani lawama.
Kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua Baba, sumbua, kuna kitu chanisumbua. Wanadamu wanateseka Baba, oh Baba, oh Baba, ninaomba msaada Baba, oh Baba, eh Baba,
Wale jamaa hawana shukrani hao. Wale jamaa hawana shukrani hao. Shukrani hawana. Yaani kupachaji hela hawacheki.
tunaomba msaada Baba, oh Baba, oh Baba,
Wewe basi wawili umepewa peke yako. Unafanyaje?
maadui zangu ni wengi Baba, oh Baba,
Kidogo.
Baba,
Ngoja nikwambie kitu. Kama
maadui zangu ni wengi Baba,
hamna kibovu kama yeye.
oh Baba,
Hakuna kitu sipendi hata mtu mzima aongee kama kinywa cha kitoto.
maadui zangu wanataka kunimaliza Baba, oh Baba,
Yaani ndio maana unaambiwa hajafika anapiga mbovu. Mtafute kijana anayemwamini. Aidha
wamepanga kunimaliza Baba, oh Baba, kunimaliza, wamepanga kunimaliza, ninaomba msaada Baba, oh Baba, oh Baba, bila wewe sitayaweza Baba.
au kwenye sasa nimekuona wewe ndoto ile
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, oh Baba, ni magumu sitayaweza Baba, eh Baba, sitayaweza, bila wewe sitayaweza, ni mazito sitayaweza, my Father, sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Unajua ninakupenda Baba, oh nakupenda, oh Baba, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda Baba, oh Baba, oh Baba, mama yangu anakupenda Baba, hey mama, mama yangu anakupenda, mama yangu anakupenda, baba yangu anakupenda Baba, anakupenda, oh Baba, watoto wangu wanakupenda Baba, wanakupenda, watoto wangu wanakupenda, watoto wangu wanakupenda, moyo wangu wakutamani Baba, wakutamani, oh Baba, oh Baba, Baba, moyo wangu wakutamani Baba, oh my Father, Baba,
sasa kibovu hao.
ukirudi usiniache Baba,
Mwambie kitu
Baba, oh Baba, ukirudi usiniache my Father, oh Baba,
au
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba, Mungu mwingine aliye kama wewe, kama wewe tunasema mwingine aliye kama nilisema, Dar es Salaam nimesema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba, mwingine aliye kama wewe. Arusha nilisema, Dar es Salaam aliye kama wewe Baba, mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu.
Stop.
Somebody pray now. Ingia kwa maombi. Kamatanga, shika mateka, maroho za giza. My Father, my God, Baba yangu, Baba yangu, leo nimekuja siku ya pili, ninakamata anga, ninashika mateka maroho za giza, ninashika mateka mapepo, majini, mizimu ya kila aina katika jina la Yesu. Roho yoyote iliyoshika Yanga ikaachilie Yanga, ikaachilie Yanga, ikaachilie huduma, ikaachilie watu, ikaachilie kanisa, ikaachilie sasa, ikaachilie sasa, ikaachilie sasa. Ikaachilie, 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 ikaachilie. Ninaacha moto, ninaweka fire katika Yanga, katika jina la Yesu. Baba ya kuonekana, Baba kosa mtu, ukipita utakosa mtu, ukipita hapa chini ya mwezi, hapa Pugu, utaingia hapa na unafungua watu na unaponya watu na unakomboa watu kwenye hii kanisa jeupe, hii kanisa jeupe.
Leta nikushike mara moja. Alafu
Baba tembea, anza kutembea, anza kutembea, anza kufungua, anza kuponya, anza kukomboa, anza kukomboa.
hey!
Kila pepo imepandwa katika hii huduma, kila pepo imepandwa katika hili kanisa inang'olewa, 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 inang'olewa. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, visirani vinaondolewa.
Baba, leta na picha baba.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I arrest every power, every kingdom, roho zote za giza zinazofanya kazi katika Yanga nazishika mateka, ziachilie watu, ziachilie ndoa zao, ziachilie biashara zao kwa jina la Yesu.
Sende kupiga kidogo.
Baba, onekana leo, onekana, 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 onekana Baba, onekana Baba. Uliyenitoa kuuza mafuta ya taa, uliyenitoa kwa mateso. Oh my God, hautakosa mtu leo, hautakosa mtu utainua, hautakosa mtu. Oh my Father, wakati mama aliniacha, lakini wewe hukuniacha. Oh my God, oh my Father, my Father, my Father, my Father, my Father. My Father, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, unaweza Baba, unaweza. Pigana vita na hii huduma, pigana vita na hii
Ah, toka hiyo
Teseka na huyo amefika mwisho, naomba umkumbuke Baba. Rapaparagadaga, reketelebelelia. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father, hautapita hautapita huyu mama ambaye amelia miaka mingi, hautapita huyu kijana, hautapita huyu mtoto, hautapita huyu mwanaume. Rapaparagadaga, reketelebelelia. My Father, my Father, hii nyumba yote ijaa utukufu wa Bwana, hii nyumba yote ijaa utukufu wa Bwana, hii nyumba yote ijaa utukufu wa Bwana, hii nyumba yote ijaa utukufu wa Bwana. Dakika ndiyo hii, hii nyumba yote ijaa utukufu wa Bwana. Dakika ndiyo hii, hii nyumba yote ijaa utukufu, ijae nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, power ya Bwana, power ya Bwana, power. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo tamanio yako siku ya pili. Baba anakutana nalo, Baba anakutana nalo. Hapa nimefika, wewe Yesu, hakuna kama wewe. Hapa nimesimama, oh Baba, Bwana wa mabwana, Bwana Baba, Bwana wa mabwana, Bwana, oh, wazee wanasema, vijana tunasema, oh Baba, kanisa la mji kama wewe, ah, Baba, Yesu, ah, Baba, umetenda mema, umetenda Yesu. Kanisa linasema, Bwana wa mabwana. Thank you, Jesus. Neema hiyo walio tayari wapokee. Wanaweza kuwa watu 100, watu 1000 kwenye kanisa, lakini kumbe ni watu wachache huwa wanapokea walio tayari, especially kwa ibada kama hii, ibada ya kinabii. Naona malaika wanapea watu funguo. Hawa watu sio kawaida, hizi funguo zinapokewa na hao watu. Wanapozipokea hawataweza kusimama tena. Repaparakatakata, ndio hizo zinapeanwa, ndio hizo watu ambao wamezuiliwa hawatazuiliwa tena. Neema ndio hiyo inaachiliwa juu ya watu. Neema ndio hiyo inaachiliwa juu ya watu. Watu 10 wapokee.
Wa pili pokea, wa tatu pokea. Kule nyuma neema inatembea. Yes, katikati neema inatembea. Jesus, hiyo neema inatembea kila mahali, inatembea kila mahali, kila mmoja aliye hapa, hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea. Watu wanapepa na nguvu ya Bwana, wanapepa na nguvu ya Bwana, wanapepa na nguvu ya Bwana. Watatu pokea hiyo nguvu, wanne pokea hiyo nguvu. Yesu, ndio hiyo funguo zinapeanwa, funguo zinapeanwa, funguo zinapeanwa, funguo zinapeanwa, funguo zinapeanwa. Wanaopewa funguo mara hiyo hiyo wanajawa na Roho Mtakatifu. Namba 4 anapewa funguo, namba 5 anapewa funguo, namba 6 anapewa funguo, namba 7 anapewa funguo, namba 8 anapewa funguo, namba 9 anapewa funguo, namba 10 anapewa funguo. Mikono ya watu, mikono inapotetemeka, hiyo nguvu inashuka kila mahali, inapita na watu everywhere. In the name of Jesus Christ, hiyo neema inatembea, hiyo neema inatembea, ndiyo hiyo. Roho Bwana, nichagulie watu, nichagulie kwa kasi, nichagulie kwa haraka, niletee kwa haraka. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, wako watu wamefungiwa, hawezi wakaendelea. Wako watu wamefungiwa, hawezi wakainuka. Vyombo vinaongezeka, vyombo vinaongezeka, vyombo vinaongezeka. Ni nani aizuie? Ni nani aizuie? Ni nani aizuie ya kuokoa? Hakuna wa kuizuia. Kila mahali, kila mahali watu wanapewa funguo, wanaanza kuinuka kihuduma. Watu wanapewa funguo. Ninasikia kwenye anga, funguo ndio hiyo imepeanwa, funguo ndio hiyo imepeanwa, funguo ndio hiyo. Wewe uliyeng'ang'ana kusafiri, funguo ndio hiyo, uende mataifa, funguo ndio hiyo inapeanwa. Unang'ang'ana kupata pasia, inageuka kuwa moto, maana funguo zimeshapeanwa. Ndio hao Bwana, ndio hao Bwana, ninawaona, ndio hao, hawezi wakaizuia. Ndio hao wanachaguliwa, ndio hao wanachaguliwa, ndio hao wanachaguliwa, ndio hao wanachaguliwa, ndio hao wanachaguliwa. Power, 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 power. Kuna mama ni nabii, lakini amekuwa akijizuia sana. Yeye ni nabii, akanang'ang'ana kuja kanisani, lakini yeye ni nabii. Roho Bwana, nenda moja kwa moja, akamata huyo nabii kule nyuma, akamata huyo nabii kule nyuma. Yuko nabii amekaa tu kule nyuma, yuko nabii amekaa kule nyuma. Hata wewe unaongeleshwanga na Mungu kila wakati. Ndio huyo anakamatwa, ndio huyo anakamatwa, ndio huyo anakamatwa. Ninaona na mwingine tena, ndio huyo anakamatwa. Mwingine ndio huyo ameketi pale kwenye kiti, rapa paragagagaga reketelebegeliha zekatayadaha rakatelebegeliha. My Jesus, ndio hao, ndio hao wanakamatwa, ndio hao wanakamatwa. Hawatajua vile wanatoka hapo na vile wanafika mbele, hawatajua, maana ile power inaachiliwa sio kawaida. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Roho Bwana uliyembeba Ezekieli, hebu nibebe hawa watu kwa haraka, nibebe hawa watu kwa haraka. Beba hao, wanapepa kwa roho, wanapepa kwa roho, wanapepa kwa roho, hawataweza kukaa hapo. Wanapepa kwa roho, wanapepa kwa roho, wanapepa kwa roho, wanapepa kwa roho, wanapepa kwa roho. Kuna manabii wanapepa sahihi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wanapepa kwa roho, hawawezi wakakaa hapo. Hapo atakaa, hapo atakaa, hapo atakaa. Yes, yes, hiyo kitu imeshakataa huyo mwanamke. Roho anapepao huyo mwingine bado ni kule nyuma, kule nyuma kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea upande huu, kuna nguvu inatembea. Kuna dada anajaribu kujizuia, hiyo huwezi izuia. Kuna mlipuko unashuka, kuna mlipuko unashuka juu yake. Moja. Everywhere power, everywhere power, everywhere power, Kila mali power, kila mali ni moto. Leo wanachakuliwa waliozuiliwa, leo wanachakuliwa waliozuiliwa. Rapara beba wote, nasema zinakuachia maroho za Wanyakyusa zinakuachia leo, zinapigwa leo. Nasema hivi, hata kama zilitoka kijijini zikufunge, leo unafunguliwa. Leo hiyo kipawa inaachiliwa leo, hicho kipawa kinafanya kushikilia leo, inakuachia, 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 ina ibada za Roho Mtakatifu. Season, msimu wa kujiliwa kwao, wakati wa kujiliwa kwao. Ile maombi umeomba siku zote sasa ndio hawa wanapotea. Yamkini hata hujui kuomba leo. Wow. Hata hujui kuhubiri, hata kusoma neno hujui. Leo yuko hapa. Unasikia habari kwa watu, yuko hapa leo, yuko hapa leo. Kwanza maandiko anasema msilewe kwa mvinyo, lakini kwa Roho Mtakatifu. Haya, lewa kwa Roho, lewa kwa Roho. Ndio hiyo, wanaendelea kulewa, wanaendelea kupotea, wanapotea siku. Baba yangu aliponikataa nilijaribu kujinyonga, ikashindikana. Nilijaribu kunywa sumu ikashindikana. Nimekuletea mpokee, ndio huyo, mpokee ndio huyo, mpokee ndio huyo. Yes, mpokee ndio huyo. Ninyi ndio mtabadilisha Dar es Salaam, ninyi ndio mtabadilisha. Anataka I love you Jesus, I love you Lord, Redeemer. I wish macho yako angefunguliwa alafu uone. Baba, ninaomba Baba hapa nifungulie macho watu watatu, watu watatu wafungulie macho wao. Tulieni kwenye uwepo wa Bwana. Kuna watu watatu Mungu anaenda kuwafungua macho yao, sio hayo naonanga ya nyama. Wa kwanza anafunguliwa macho yake. Kuna vitu utaona ambavyo huwa huoni ya wa, aone waziwazi, aone waziwazi. Wa pili, hawa watu watatu watakaofunguliwa macho watakuwa ni alama katika huduma hii. Wa pili, fungua macho, fungua macho, fungua macho yake. Naona wa pili anafunguliwa macho kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, anafunguliwa macho yake, anaanza kuona, anaanza kuona huyo dada. Wow, anafunguliwa macho. Yes, unafunguliwa macho. Nimeshamuona huyo anafunguliwa macho, anafunguliwa macho, anaanza kuona. Akishaanza kuona ni basi imetosha, anaanza kuona. Yafunguke, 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 yafunguke. Ehe, tunaenda watatu.
Mbona anaonyesha hivi nyeusi?
Yuko tu hapa,
Eh?
Mbona anaonyesha nyeusi yote?
yuko hapa.
Unasema?
Ona hiyo
Pokea
Una?
ona huku.
Unasema?
Ona huku.
Mimi siangalii.
neema ya Bwana iwe juu yenu.
Siku ya leo ni siku njema. Mwanangu, utahubiri injili sana. Pokea neema. Utahubiri injili sana mwanangu. Utahubiri injili. Utahubiri injili. Haijalishi ni nini unapitia kwa nyumba ya kwenu, utahubiri injili. Pokea neema hiyo. Umetii ukasema, hata nikiwa mtoto ninatii sauti ya nabii. Sasa pokea neema. Wow, ndio hiyo, ndio hiyo. Huyu akipokea, kuna watu wanapokea. Mwanangu, hubiri injili sana na usiogope mtu yoyote. Kuanzia leo nimeachilia mafuta mapya juu ya mtoto huyu. In Jesus name. Inua tu mikono. Nipunguzie hai, tolee hai sasa. Nikichache nikwambie, toa hai basi. Msichana, penda Mungu. Wacha mizaa, penda Mungu. Sawa, penda Mungu wewe. Penda Mungu. Penda Mungu atakusaidia. Ukimpenda tu atakusaidia. If you love him, atakusaidia. Yeye ndiye atabadilisha historia yako. Historia yako itabadilika. Pokea nguvu ya Mungu. Ukaombe sana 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 sana. Receive. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ulipokuja sivyo unaenda nyumbani. Yeah. Tena utaimba sana wewe. Nguvu ya Mungu ndio hiyo. Pokea. Lazima Mungu anakupea kazi leo, anakupa kazi. Kazi ndio hiyo unapewa. Unajawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Zipokee sasa. Zipokee sasa. Zinashuka juu yako kama umeme. Zinashuka juu yako kama umeme. Receive now, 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 receive now. Kinachokuzuia usitumikie Mungu leo kimefutwa, na mimi nakifuta kabisa, hakitakuwa na nguvu juu yako. Kuanzia leo utaimba. Habari yako? Habari, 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 habari. Niangalie, haizuiliki, haipingiki. Mungu akiamua kumchagua mtu, anamchagua, anamuondoa mahali amewekwa, anapewa neema pia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Niangalie, fungua macho yako niangalie. Una passport? Nenda utafute, nenda utafute. Nimesema tena, nenda utafute. Ulifikiria kuitafuta? Haya, nenda utafute. Unaondoka, unasafiri. Mafuta niliyobeba ndio naachilia juu yako. Pokea neema ya kimataifa ikushukie, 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 ikushukie. Wewe si wa kung'ang'ana wewe. Hiyo roho ya kung'ang'ana ishindwe. Hata sikuoni ukiwa Tanzania, naona ukiondoka. Jesus, I love you so much.
I love you so much. Yeah. Hiyo roho inakuzuianga ujue leo inahamishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inahamishwa kuanzia leo. Mama, fungua macho yako, niangalie. Leo ni siku yako. Kuna watoto wangapi? Eh? Wajukuu wangapi? Eh? Wajukuu mmoja wa kiume. Eh? Wa kike wawili. Wajukuu watatu, watoto watatu, wajukuu watatu. Wote ni ngapi? Wote ni ngapi? Sita. Tuko mwezi wa ngapi? Prophetically, pokea neema, nyumba yako inafunguliwa mwezi wa sita. In Jesus name. Wow. Hebu kidogo nipeni dakika kidogo kama 10. Nani huyo? Mleteni hapa. Naomba tupange vitu tukae dakika 10 alafu twende zetu nyumbani. Hii ibada imeandikwa kuvamia anga, kupiga anga na kujawa na Roho Mtakatifu. Yaani mimi mchungaji napenda Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine. Yaani hiyo ndio mimi napenda. Mleteni tu, hamna kitu yote kusumbua. Malaika Mikaeli, funga miguu yake. Malaika Mikaeli, funga miguu yake. Malaika Mikaeli mara tatu, funga miguu yake. Tunaenda kumfanya kuwa kiwete. Kiwete, akuwe kiwete. Akuwe kiwete. Atakuwa kiwete tu. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Akuwe kiwete. Akuwe kiwete. Akuwe kiwete. Huyu aliyemvamia na aliyemvaa na mfanya kuwa kiwete. Akuwe kiwete kabisa. Kiwete. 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 Haya, kiwete. Kiwete. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Akuwe kiwete kabisa. Akuwe kiwete. Akuwe kiwete. Akuwe kiwete. Akuwe kiwete. Mikono yake isiwe na nguvu. Mikono isiwe na nguvu. Mikono na miguu isiwe na nguvu. Isiwe na nguvu. Nimesema isiwe na nguvu. Alafu mwili wake mzima pia uishiwe na nguvu. 1, 2, 3. Powerless. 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 Hapo hapo chini. Powerless. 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 Mimi ndio mkubwa niko hapa. Powerless. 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 Unaishiwa na nguvu. Hapo hapo unaishiwa na nguvu. Haya, chini. Hapa hapa, hautatusumbua. Chini. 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 Chini ndio kwako. Chini. Hebu mwachieni tuone anataka nini. Mwachieni. Mwachieni, hawezi kusumbua huyu. Achana naye, achana naye kabisa. Msimguse. Haya, chini. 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 Nimesema chini. Nimesema chini. Hakuna kitu anafanya. Nimesema chini. Haya, chini. Haya, lala hapo. Lala hapo tusikie neno sisi.
Hapo chini. Tulia, keep quiet. Lala hapo. Lala usingizi. Lala usingizi. Lala usingizi. Mtoto lala.
Njoo shuti basi.
Mtoto lala. Mtoto lala. Mtoto lala. Na mtoto lala. Simu hiyo ikijaa, tumia simu yako.
Sawa.
Luka 23 mistari miwili. Twende zetu nyumbani. Ili kanisa vile linaongelea litakuja kuwa na sauti kubwa sana Tanzania. Mshikeni baba yenu mkono, mheshimu, tembeni naye, mtakuwa watu wakubwa sana. Wale mmeketi kule nyuma, sinaona viti vitupu hapo mbele. Simjifundishe kukaa vizuri. Songeni mbele, ndio na maji. Fanyeni haraka. Halipasiwe na kiti mbele yako. Nasema hili kanisa litakuwa kubwa sana. Nimeongea na mchungaji, kama itawezekana tutarudi tena kufanya crusade. Hiki tunachokifanya ndani tutakitoa nje. Hii inaitwa awamu ya kwanza. Tutakuja awamu ya pili. Leo ni siku ya pili na Mungu anatenda kazi. Kuna vitu zingine hauhitaji kuwekelewa mkono. Kuna pepo zingine zitaondoka tu bila kuwekelewa mkono.
Una picha hizo huko.
Umenisikia vizuri? Kuna vitu zingine zitaondoka tunapoongea kwenye anga inatimia. Hebu sikie hii 23 verse number 44, yaani 23 Luka 4 na 45.
Njoo. Albinus. Njoo.
Sikie
Njoo shoot.
hapo, yapata saa 6 kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Saa 9 ni saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Nisaidie na besi hapo. Baba, siku ya pili ninaomba unisaidie kwa dakika hizi 10 nitakazoongea, mtu afunguliwe apone in Jesus name. Yaani mimi hubiri na watu, sema na watu, mimi nahubiri na watu. Kwa hivyo twende pamoja. Ndio siku natoka hapa, karibu nyote mtakuwa wahubiri. Mpaka unaingia kazini unasema pasta fulani, na hata kumbe sio pasta. Prophetically. Nimwambia mama ako na watoto watatu na wajukuu watatu. Tukijumulisha ni ngapi? Na huyo ndio tunamaliza na yeye. Prophetically. Na nikasema nyumba yake imefunguliwa na ya kwako mtabiri imefunguliwa. Bible inasema saa 6 mpaka saa 9, masaa mangapi?
Namba 3 ni namba ya Mungu. Na leo tuko hapa kwa makusudi ya Mungu. Wachawi hawatakuona, wataona giza. Wanaofuatilia huduma yako watakuona, wataona giza. Wanaofuatilia watoto wako wataona giza. Wanaotaka kumaliza biashara yako wataona giza. Ninatabiri kwa hii madhabahu, yoyote anayepigana na wewe anapigwa na giza. Si Biblia inasema Wamisri wakaanza kuwafuata wana wa Israeli, lakini ilipofika jioni giza likaingia, hawangeweza kuendelea, lakini wana wa Israeli wanasonga. Na mimi nikaimba wimbo unasema watafanya yao mchana, lakini sisi bado tunaendelea wakiwa wamelala. Yeyote ambaye amekuwa akikufuatilia hizi siku tatu, nimekuja nitabiri, hawatakuona, hawatakuona, hawatakuona. Hiki na hiki, lete unywele wake, na wanaanza kukufuatilia. Leo ninasambaratisha yoyote anayekufuatilia, halafu namwekea giza. Jina la Yesu. Dada mmoja kila siku ni ya nini? Njoo nikuonyeshe sana, anaenda kanisani usiku, anaenda mchana, anaenda hata kutoka kazini kanisani, akaamua kumfanyia vituko, akachukua mate yake amepiga mswaki, akaondoka safari kama ya hapa na Dodoma, kutoka Mombasa mpaka Malindi. Kwa habari tulizopata tukifanya deliverance zinasema alienda kuongea na nyoka jirani yake, akaenda kuongea na nyoka, akapewa shilingi 50 ya Kenya ambayo ni sawa na 1000 ya Tanzania. Akaambiwa njoo ukirudi umpe hii 1000. Akampa 1000, akamwambia nenda ununulie chumvi na ununue pipi ya mtoto wako umpe. Akaleta, yeye aliambiwa mali ametoka, akija akishe hiyo shilingi 50, huyo dada ameishika kwa mkono wake. Alipoishika biashara yake iliisha. Cha pili, alikuwa akiomba sana. Kuna jirani hapa, nasema kuna jirani anakuona ukitoka lakini hakupendi. Wengine wamechukuliwa mpaka manywele, wengine wamechukuliwa mpaka nguo za ndani, wengine wamefanyiwa vituko, hata wengine wanaofuata watoto wako, wengine hata vitabu vilichukuliwa shuleni. Nimekuja niseme siku ya leo hii ya kwamba katika jina la Yesu wanapata giza. Inafanyika hivyo, biashara ndio hiyo inainuka, kanisa ndio hilo linaenda. Nimekuja nitangaze leo, yeyote ako na huduma ndani yake, hiyo huduma ianze kuinuka. Maandiko anasema ya kwamba palikuwa na giza masaa matatu, na leo ninatangaza ya kwamba katika siku hizi tatu maadui zako wapate giza. Miezi mitatu maadui zako wapate giza. Miaka mitatu maadui zako wapate giza. Ninatabiri juu ya watu leo, yeyote anayekufuatilia asikuone, yeyote anayefuatilia maisha yako asikuone, yeyote anayefuatilia watoto wako asikuone. Nasema sione mume wako, yuko mtu anafuatilia amuibe. Nimekuja nitabiri leo ya kwamba hatamuona, hata yule uchukua pesa yako. Nimekuja nitabiri leo ya kwamba hatakuona, hataona pesa yako, hataona vitu vyako, hataona ndoa Yaani kuna rafiki anakuja tu kwako, kumbe ni kukufuatilia akumalize kwake. Ninakutenganisha naye. Anaona giza, anatamani kuja lakini hawezi kuja, anatamani kuja lakini hatakuja. Na kuanzia leo kuna watu watu wabaya waondolewe, wanaozuia watu wasije kanisani, wanazuia watu wasiabudu Bwana. Nimekuja nitabiri leo ya kwamba wanaondolewa, hawatapata amani ya kuja, wabaki huko huko. Nasema maajenti wote wabaki huko huko, wakumaliza kanisa, wakumaliza watumishi, wabaki huko huko. Nimekuja nitangaze, yoyote anayepigana na hiyo huduma abaki huko huko, abaki huko huko, abaki huko huko, abaki huko huko. Anayejipanga kuja kwa biashara yako ili ya kwamba imalize, abaki huko huko. Anayepanga safari kutoka mikoani ili ya kuja kutembelee, hata kama ni shangazi, hata kama ni mjomba, abaki huko huko, abaki huko huko. Hata kama ni babu au bibi, hawezi kufika kwako tena, ninamtenga na wewe. Kuna watu wao unawashikilia, kumbe nasema Uza alipokufa Bwana, kuna watu lazima waondoke, wanaokuonea wivu usiku na mchana, lazima waondoke, lazima waondoke, lazima waondoke, lazima waondoke. Hao unawaita rafiki, hao unaita shoga yangu, kumbe sio shoga. Uko na mchawi kwa nyumba, uko na mchawi unakaa na yeye, ndio huyo unampea mpaka nguo, ni nyoka unalisha, mpaka unapeana chakula. Hao hayataona na watu wabaya. Mambo yako kuanzia leo hayataona na wachawi. Nalo pazia likapasuka, pazia likapasuka, pazia likapasuka vipande viwili. Kilichozuia mama yako kinapasuka, kilichozuia baba yako kinapasuka, kilichozuia kuolewa kinapasuka, kilichozuia usitumikie Bwana kinapasuka, kinachozuia usimtumikie Yesu kinapasuka, kinachozuia usiombe kinapasuka, kinachozuia makanisa hapa chini ya mwezi kinapasuka. Ninatangaza maroho za wachawi na za waganga zinapasuka vipande vipande, zinapasuka. Sijui kama niko na watu hapa wanaoelewa habari hii. Nasema yoyote ambaye anakuzuia anapasuliwa vipande vipande. Yoyote ambaye amekuwekea vizuizi anaondolewa, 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 anaondolewa. Maandiko anasema pazia ikapasuka, ilikuwa inazuia watu, na leo nimesimama madhabahu ya Victorious Church, natangaza pazia inapasuka, inapasuka, inapasuka. Inayoleta magonjwa inapasuka, inayoleta aibu kwenu inapasuka. Hili kanisa ni la ushindi, pokeeni ushindi. Pazia mliowekewa yako juu rapareketelienda. Ninaona watu wanatoka leo wakiwa na ushindi, wengine ni simu itabidi mpokee kwa sababu ya kazi ulitisha muda mrefu, pazia inapasuka. Wako watu wanakuja kwa sababu yako, pazia imepasuka. Wako watu wanafaa kusimama na wewe. Ninaona wakija, ninaona wanakuja, ninaona wanakuja.
Waliokuzuia watakuzuia, maana anga imeshapasuka. Waliozuia huduma wataizuia, maana naona anga imepasuka. Ingekuwa mimi ni wewe, ningeweka mikono juu, ningechapia Yesu makofi, ningeweka mikono juu, ningepigia Yesu shangwe, maana pazia inapasuka. Sijui kama niko Tanzania, nasema makofi kwa Jesus, makofi kwa Yesu. Pazia zilizokushikilia zimepasuka, munaenda kujenga, watoto wenu watasoma, hata kama wewe hukusoma, magonjwa yanaondoka watu ambayo yalikuwa yamewashikilia. Ninasema tena, pazia, pazia, pazia imepasuka, pazia unaenda kupenya. Hili kanisa litapenya, hili kanisa litapenya, hili kanisa litapenya. Wameingia maombi, hiyo neema vile unaomba unaipokea. Nasema shukuriwe Bwana. Wale wanapiga makofi, hiyo neema wanaipokea. Ashukuriwe Bwana. Wale wanasema leo ni siku yangu, maana ndio hiyo inakuwa ya kwako. Ashukuriwe Bwana. Kwa wale watasimama, maana neema ndio hiyo imeshaachiliwa. Pazia imepasuka, pazia imepasuka, pazia imepasuka, pazia imepasuka, pazia imepasuka. Inua sauti yako, omba, unaweza fanya zaidi ya hapo. Pazia imepasuka, repaparadadadada. Unaweza omba ukipiga makofi. Pazia imepasuka, pazia imepasuka, pazia imepasuka, pazia imepasuka. Wengine wanaomba kinua mikono juu, tena juu kabisa. Pazia imepasuka. Vile unainua mikono juu, ndipo unaenda juu zaidi kuliko baba yako na mama yako. Pazia imepasuka. Leo hii tunatangaza ambao hawajaolewa waingie kwa ndoa. Pazia imepasuka. Ambao walishindwa na biashara wanarudi tena. Pazia imepasuka. Ninatangaza chini ya upako huu, pazia imepasuka. Ili kanisa ni kuinuka na kwenda. Waliosema ni kuisha watashangaa sana. Neema hii inayotembea hapa inaenda kwa ndugu zenu, maana mko na makanisa mawili ambayo ni ya watu wa moja, iende mpaka kule, iende mpaka kule, na hata kule hapo hapo nako pia ifanye kazi. Repaparadadadada leketelebeliha rakatayana. Jesus, Jesus, hii neema inayofanya kazi, inafanya kazi juu ya watu. Kama uko na mimi, unaweza kimbia kwa madhabahu, weka sadaka yako na urudi kwa kiti. Unaweza kimbia kwa madhabahu haraka, weka sadaka nzuri, 10,000, 5,000, 2,000. Kimbia kwenye madhabahu na useme naiweka hapo. Hakuna neema ninaiachilia leo juu ya hii madhabahu. Ukishika hiyo madhabahu unaiweka hapo, watendakazi yako wataikusanya baadaye, lakini weka tu kwenye madhabahu. Kimbia haraka, usingoje mtu yeyote. Wewe ndio umelisikia neno, unasema yangu imepasuka. Wacha kujua pazia imepasuka, pazia imepasuka. Ndio neema na inaongezeka juu ya watu hawa. Pazia inapasuka, mambo yanabadilika. Ninaona watu wanabadilishiwa maisha, ninaona watu wanabadilishiwa kazi, wengine wanaongezewa mshahara.
Neema inakuja juu yako. Ukishaweka sadaka, weka mikono juu kabisa, anza kuomba sasa. Tangaza neno hili ni la kwangu, neno hili nalipokea. Wanakuja waendelee kuja, wanakuja waendelee kuja. Kama hujafika hapa, kimbia kwa haraka. Gusa hii madhabahu, something is happening. Kuna kitu kinafanyika. Wale hawajafika, hakikisha umegusa hii madhabahu. Leo kuna neema iko hapa. Rapapareketeyana rekazepalagadaya. Jesus, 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 Jesus. Hautazuiliwa tena. Weka mikono juu kabisa. Hautazuiliwa mama, hautazuiliwa kijana, hautazuiliwa mwanaume. Hii neema inayoachiliwa hapa inaenda na wewe. Neno ni moja, pazia imepasuka. Si sasa kila mtu kwenye madhabahu akimbia, kila mtu simama kwenye hii madhabahu. Ninaenda kumaliza na ombi hili. Pazia, ninatangaza kwa jina la Yesu, vile hao watu wamefunga macho kwa hii madhabahu, neema ya madhabahu iwafanyie kazi, neema madhabahu iwafungulie milango, neema madhabahu iwainue, neema madhabahu iwabadilishie maisha. Mara ya kwanza, mara ya pili, katika hii madhabahu watu wanapokea neema vile wameinua mikono juu, hiyo power inayo sasa, naishusha juu yako sasa. Kuna watu wanazidiwa na hiyo nguvu, ndiyo hiyo inayozidiwa, ndiyo hiyo wanazidiwa na hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu sasa, maana pazia imepasuka. Pokea hiyo nguvu ya Bwana, ndiyo hiyo achiliwa. Yesu malaika wa Bwana anagusa watu sasa, anafungua watu sasa, anaponya watu sasa. Waliokuta wagonjwa wanaanza kupona, wanaanza kufunguliwa, wanaanza kufunguliwa, wanaanza kufunguliwa, wanaanza kufunguliwa. Pokea neema, pokea neema, pokea mafuta, pokea neema, pokea mafuta. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, mara ya saba.
Haya, unaenda ng'ambo ya pili, unaenda ng'ambo ya pili. Yeyote uliyekuja, kuna mahali umeshikiliwa, kuna mahali umeshikiliwa. Watu hawa wamekombolewa, pazia lililowatenganisha limeharibika. Usizuiliwe tena, usizuiliwe tena kwenye biashara yako, usizuiliwe tena.
Na mwingine hutaweza kusimama.
Ninatangaza mara moja.
Sijaona, sijaona. Weka mikono kichwani, weka kichwani. Nikisema moja, sema naangusha kila mzigo.
Kuna mizigo imebebeshwa, haya ninatangaza moja.
Tukisema tunashusha mizigo, unaangusha mizigo chini. Kuanzia saa 4 nabii atakuwepo mahali hapa, anakutana na mtu mmoja mmoja.
Kuanzia kesho na Jumamosi, nabii atakuwa anakutana na mtu mmoja mmoja. Tutaanza saa 4 kamili mpaka saa 8.
Bila kutabiria kila mmoja, wale ambao una kesi kubwa kubwa,
kuna changamoto najiuliza itakuwaje kesho, njoo uzungumze na mtumishi wa Mungu. Jicho la tai likiona kila unachokipitia,
ni Mungu atakuwa ameona jaribu lako. Tumemwona Mungu kupitia mtumishi huyu.
Mungu anamtumia kwa viwango vya juu. Kesho saa 4 mpaka saa 8, lakini saa 10:30 tutaanza ibada kubwa kama hii. Nenda kaalike watu, tumia message watu wawili watatu.
Mwambie kesho wasikose. Mtumishi ameniambia kesho amejipanga sana. Siku ya tatu ni siku ya ufufuo. Kesho kuna vitu vinafufuka kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako nikubariki. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Kuanzia leo lile pazia lililonizuia kwa muda mrefu, jioni ya leo limepasuka, limepasuka katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba, asante kwa ajili ya huyu binti. Baba, majira haya wanavyorudi majumbani, Baba, leo watakuwepo mahali hapa. Baba, watie nguvu, wawezeshe wale watakaokuja asubuhi. Oh, neema yako ikaonekane, lakini semina itakuwa ikiendelea ile saa 10:30. Baba, tunasema asante kwa sababu unakwenda kuwabariki usiku wa leo. Watalala vizuri, wataamka vizuri. Mbona kumeshika kama jinamizi? Hakuna jinamizi litakushikilia tena kuanzia leo kwa mtu mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen.
Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Alelelelelelele. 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 Yesu mwenyewe alisema, Yesu mwenyewe alisema, humu duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo. Humu duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo. Wewe.
You are watching the GSA TV, preaching the enriched worldwide with the gospel of Christ.